Msikilizaji, huku serikali ikiendelea na mikakati ya kukabiliana na virusi vya COVID-19, kila wizara na idara inafanya juhudi kuzuia kuenea kwa virusi hivi na kuhakikisha hakuna sekta inaathirika. Ili kufahamu mikakati ambayo huduma za jamii imeweka, tunazungumza na katibu wa kudumu katika Wizara ya Leba na Huduma za Jamii, Bwana Nelson Marwa. Anahusika na utekelezaji wa sera katika idara ya watoto, wazee na watu wanaoishi na ulemavu. Karibu sana Bwana PS Marwa, na kwanza tufahamishe athari ya maradhi ya COVID-19 katika kulinda jamii.
Kwa mfano utakuta kwamba COVID-19 haswa ina target wale citizens ambao umri wao uko wa juu kiasi, na serikali kupitia Wizara ya Labor Social Protection, haswa Department ya Social Protection, tayari tushaweka mikakati mpaka mashinani kuprotect hawa wazee, haswa wakati wa malipo ya hizi pesa ambazo His Excellency the President alitangaza last week on Thursday, the 8.5 billion pamoja na additional ya 500 million ya persons living with severe disability. Mipango ya kuprotect wale beneficiaries ina include kuhimiza yale maagizo na mipangilio ya Ministry of Health, social distancing, kuku sanitizing, kuhakikisha kwamba zile banks ambazo zinahusika na malipo pia zinahimiza hayo maagizo. Na kwa wale wazee ambao ni wazee zaidi, tuko na magari mpaka county levels. Tuko na uwezo kama serikali kufikia critical beneficiaries hata kwa nyumba zao. So serikali imejitolea kuhakikisha kwamba hii kategori ya Wakenya hawaumii wakati huu haswa.
Tumeweza kujua idadi kamili ya wale wanaweza kunufaika ikiwemo wale wazee?
Ya kwa sasa tuko na total population ya beneficiaries wanao kuwa targeted ambao ni 1.1 million Kenyan citizens ambao tayari wako kwa program, watafaidika na hizi pesa. Kuna wengine ambao accounts zao hazijaenda through ambao wana add up to 138. Hao pia tuko na mipango ya kuwalipa offline through M-Pesa. So wale vulnerable groups wote, kwa sababu kando na hii pesa ya 8.5 500 million yenye His Excellency the President alitoa, kuna ile ya 10B yenye aliannounce mapema, hii yenye ita target Wakenya wale ambao wameathirika na hii COVID-19, haswa wale wanaishi kwa mabanda, kina mama, kina wale wazee ambao hawamo kwa program. Si lazima huyu mzee huyu mama awe amefikisha miaka 70, manake hii corona COVID-19 imeaffect citizens wengi, haswa wale wakunategemea casual work, malipo ya siku. Kwa mfano sasa, kama amewekwa quarantine kwa nyumba, hana uwezo wa kutoka kwenda kujitetea ili asaidie familia.
Haya ni Bernard Maranga hapo akimhoji Nelson Marwa ambaye ni PS Social Security, msikilizaji, lakini bado mahojiano yanaendelea. Lakini vile nilivyomsikiza ni kwamba COVID-19 inalenga wazee sana. Unajua sasa tunaambiwa kwamba ugonjwa huu in fact una target wale watoto. Unajua immune system yao huwa kidogo ni iko chini sana. Kwa hivyo inalenga watoto pamoja na wazee. Na amesema kwamba shilingi bilioni 8.5. Ni kukuwekea tu kwa muhtasari basi msikilizaji, ndio kusudi ukipiga simu uweze ukauliza swali mwafaka ama ukatoa maoni ambayo yako sawa kulingana na usemi wake PS Nelson Marwa. Na ni kwamba kuna shilingi bilioni 8.5, yani 8.5 billion ambazo zimetengewa hawa wazee na wale walemavu pamoja na watoto. 500 million Pia ziko hapo kwa ajili ya wale ambao wana ulemavu fulani. Magari yamesambazwa katika kaunti zote kusafirisha ile misaada na pia kuwafikia wale wazee ambao ni wakongwe. So unajua kuna wale wakongwe ambao hata hawawezi kutembea, wale ambao wanahitaji misaada kabisa, na ni kwamba wako takriban wazee milioni 1.1 humu nchini, na pia watafaidika na pesa na pia watatumiwa hizo pesa kwa njia ya M-Pesa. Si hayo tu, serikali pia imetenga shilingi bilioni 10, 10 billion kwa wale watu ambao wanaishi katika majumba ya mabanda. Si eti kwamba hawa watu wanaoishi katika majumba ya mabanda lazima pia wawe wazee ama nini. Kuna wale watu ambao hawana chochote, hawana kazi, kwa hivyo itabidi sasa serikali iwashughulikie. Tukirudi basi, Bernard Maranga ataendelea na mahojiano naye Nelson Marwa ambaye ni PS Social Protection.
Virusi vya korona au COVID-19 ni ugonjwa wa kupumua unaoambukizwa kwa haraka. COVID-19 unasambaa duniani haswa kutoka kwa mtu hadi mwingine baada ya kutangamana na matone wakati aliyeambukizwa anapokohoa, anapopiga chafya au anapogusa maeneo au vyombo vilivyoathirika. Ili kujikinga kutokana na COVID-19, nawa kila wakati kwa kutumia sabuni na maji yanayotiririka au tumia vifaa mbadala vya kusafisha. Kohoa au piga chafya kwenye tishu au kunja mikono na uepuke kusalimiana kwa mikono. Kupiga pambaja au kupeana busu na anayeonyesha dalili za homa. Iwapo umesafiri hivi karibuni au umetangamana na yeyote aliyesafiri kutoka nchi inayoripoti visa vya COVID-19, unahitajika kujitenga kwa siku 14 ili kuchunguza iwapo utaonyesha dalili kama za homa. Wakati wa kujitenga, unashauriwa kuishi kwenye chumba tofauti, kusafisha maeneo yote na nguo kwa kutumia dawa. Uepuke kutumia vifaa vya nyumba kwa pamoja, vikiwemo vyombo vya kulia, taulo na malazi. Usipokee wageni na vaa kifaa cha kuzuia uso iwapo ni lazima uwe karibu na watu wengine. Ili kupata ujumbe sahihi kuhusu COVID-19, bonyeza *719# au piga 719. Ugonjwa wa COVID-19 unaweza ukazuiliwa. Jilinde, linda familia na jamii. Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya.
Sauti ya Kenya.
92.9. Hii ni KBC Radio Taifa.
Bwana PS, tunajua wazee ndio wameathirika sana kutokana na umri wao. Mnafanya nini katika nyakati hizi za maradhi haya COVID-19?
Wizara tuko kini na wazee wote. Kwa sasa tunashukuru Mungu hakuna mzee ama mama yoyote ameathirika, na tuko na maofficers mpaka katika ngazi za nyanzani, social development officers, children's officers, disability officers wenye tumetumia kuhakikisha kwamba hawa wazee pia ni watoto wafuate maagizo ya serikali. We should follow government directives. You see, on the curfew, wasiranderande tu ovyo ovyo, wahakikishe kwamba security yao, health yao ni muhimu. Manake wakianza kutoka mitaani, hata wale watakuwa wanaenda kuchukua pesa kwa bank, tumehimiza mpaka awe na masks, mpaka awe afuate yale maagizo. Sisi kama wizara na department ya social protection, kazi yetu ni kuhimiza, kuimplement yale maagizo ambayo Minister of Health imetupatia. Na tukifanya hivyo kama Wakenya, mi nikijilinda nitakuwa nalinda jirani yangu, nitakuwa nalinda familia yangu. So kila Mkenya ajilinde. Akijilinda atakuwa analinda mwenzake, na mwenzake akijilinda analinda mwenzake jirani, wakati huu wa hili janga.
Tunajua pia vile vile kwamba kuna wale watoto wa kurandaranda ambao tunaona wameongezeka katika miji mbalimbali. Sijui wao mna mipango gani kuhakikisha kwamba maradhi haya hayawaathiri?
Kuna sehemu tatu ya street families. Kuna wale zile families zimefanya miji mikuu kama kwao. Utawakuta hapo asubuhi, jioni, usiku, imekuwa ni mazoeo. Na kuna wale wanakuja wanatumwa labda na wanasukumwa na viegezo fulani, wamekuja town asubuhi wanaombaomba, jioni wanarudi. Lakini kuna wale permanently utawakuta sehemu fulani ya town wako hapo. Pia tuko na sehemu ya tatu ya hao wenzetu wa kuombaomba tu, utawakuta kwa barabara, utawakuta kwa Roundabouts. Hawa wanatumiwa. Kuna wale wanawaleta, wanawadrop asubuhi, jioni wanawapick. Na serikali imeunda kamati tayari ambayo iko multi agency based, na baada ya corona tunataka kusaka hawa walanguzi, haswa hawa wanaleta hawa beggars kwa streets. Sisi hatuna haja na hawa beggars, hawa beggars wanaletwa. So serikali inataka kujua hawa ambao wako na haya magari ambao wanawaleta asubuhi saa 11, saa 10:30 wamewadrop in strategic areas karibu na geti za misikiti ya makanisa, kwa roundabouts where population is very high, ili waanze kuombaomba. Si vizuri tutumie binadamu. Hawa ni binadamu, viumbe vya Mungu. Kwa nini wengine wawatumie kwa exploit? The government is haitakubali hiyo. So baada ya corona tutakuwa na crackdown mbaya, na tumefanya mapping. Tutaanza na kuarrest wao.
Usemi wake PS wa Social Protection Nelson Marwa hapo, msikilizaji, akihojiwa na mwanahabari wetu Bernard Maranga kuhusiana na hili janga la corona, hasa ni mipangilio gani serikali iko nayo kwa wazee wetu, watoto wetu pamoja na wale ambao tunaishi nao katika jamii lakini wana ulemavu. Na PS amezungumza kuhusu wazee na amewarai wazee wote wasitoke nje, wasitoke toke mitaani pale kutembea tembea, kwa sababu wao ndio wataathirika zaidi ama wanaathirika zaidi na huu ugonjwa wa corona, mavirusi hivi vya corona. Na pia amewarai kwamba wale wote ambao labda wako na account na pesa zao zitawekwa katika account, lazima wahakikishe kwamba wanapotoka nje na wanapoenda ku withdraw ama kutoa hizo pesa zao wajikinge, wawe wamevaa masks pale, waoshe pia mikono yao na wazingatie usafi. Akaongea pia kuhusiana na wale street children, wale watoto wa kurandaranda mitaani, na pia kuna street families, na kwamba anadai kuna wengine ambao wanaletwa tu pale na mabwenyenye. Tulikuwa tushasikia na tushaona makala kama hayo, msikilizaji. Mabwenyenye wanakuja wanawaeka katika strategic places hapa CBD, katika miji tofauti tofauti. Alafu sasa ikifika saa 10 asubuhi wanawaleta pale, alafu ikifika usiku labda saa 3 saa 4 wanakuja tena wanawachukua. Yani sasa ni kama ambaye ni kitega uchumi. Kwa hivyo serikali imeunda kamati kusaka hawa walanguzi wa beggars. Tukirudi basi itakuwa ni kumalizia malizia. Bernard Maranga ananiambia itakuwa ni kumalizia malizia mahojiano yake na PS Nelson Marwa, lakini kwa sasa wacha uburudike kidogo na Eric Wainaina anasema Ritwari yaku. Eric Wainaina, Ritwari yaku. I hope nimeipronounce ama accent yangu iko hivyo hivyo. Dakika 19 zimesalia zitimu mwendo wa saa 3. Basi tukirejea, Bernard Maranga atakuwa anamaliza maliza mahojiano yake na PS Social Protection Nelson Marwa. Lakini katika SMS, Cynthia, mambo vipi? Aki unatunai sana vinoma ndani ya Zinga. Ni Michael G, niko Maralal, tunakupata vipoa sana kule Samburu. Msalimie sana Father Jonathan Namoni, ananiambia pia yeye yuko kule Samburu Maralal. Huko siku moja lazima nitatembea bwana. Kuna okay, anazungumza mambo mengine, lakini Amina Aminala unaniambia kwamba pia uko ndani na umefurahi kwamba pia wale watu wote ambao wanaishi katika maeneo ya mabanda angalau serikali pia imewatengea bajeti. Mwingine anaitwa Ken Shiundo ananiambia kutoka Nakuru, Cynthia loud and clear. Kiana Pilot wa Kijauri anasema pia yuko ndani. Ofisa mstaafu wa magereza Cosmas Wanyama na kuona pale kuna nani huyu? Okay, kuna shida fulani hapa nitakushughulikia bila shaka katika ujumbe maalum. Papa Ken na kuona tena. Abdalla Jarso baba yao ukiwa wapi Koticha kule unaniambia pia unategea. Kuna Peter akiwa na Manga ananiambia pia Cynthia Manga kunanyesha kabisa mpaka majumba yetu yameingia maji bwana. Ananiambia tumekesha nje baada ya mafuriko kujaa kwa nyumba yetu kwa siku mbili zilizopita. Na Manga pia kule ni hatari kubwa sana. Msikilizaji, najua kwamba umesikia mahojiano yetu mara ya kwanza Bernard Maranga akimhoji PS Nelson Marwa, mara ya pili na sahihi ya mwisho mwisho, alafu nitafungulia laini zangu za simu pia. Kama una maoni yoyote ama maswali yoyote pia unaweza kuyabwaga hapa kwa 0700176699, ujumbe mfupi 20154, anza na neno taifa. Twitter handles @KBC Radio Taifa, @Cynthia_Anyango1, weka hashtag Zinga. Karibu tena Bernard Maranga.
Bwana PS, tunavyozungumza hivi ni kwamba kuna yale mashirika ambayo yanahusika na watoto, kuwalea watoto, Children's Home. Hii ni sehemu muhimu sana na nafikiria pia lazima ziangaziwe.
Ya Children's Home, kitu tulifanya tulipoona corona ndio hii imepisha hodi, Children's home watoto wengi wako na guardians, so tuliruhusu wale ambao wako na guardians warudishwe nyumbani mapema. Tulifanya hivi mapema, so children's home ni chache zile ziko na, hata zile private. You see, kuna zingine tayari tumefund through Street Family Rehabilitation Fund, tuko na pesa haswa zile ambazo ni critical zinashughulikia wale watoto wachanga, so hiyo haina shida. Tayari tumeanza mobilization hizi street families kwa miji mikubwa Mombasa, Nairobi, Nakuru, Eldoret, Kakamega na Kisumu, Matuu, Machakos, zile sehemu zote utakuta street families wapo, children's. Hao watoto kwanza wanatakana wawe shule. Korona ikiisha, tutashirikiana na Minister of Health wasakwe wote, tujue wazazi wao wako wapi, wafusiwe warudi shule. Na hizi street families waokotwe kutoka kwa nini, wapelekwe kwa rehabs. Unaona, kuna wengine wanajifanya ni street families, kumbe ni majamaa wamekuja Nairobi, wamelewalewa huku, wameshindwa hata kurudi kwa famili zao, au tuta trace family zao warudishwe huko kwa famili zao. Wameacha famili zao zikiteseka huko mashambani, wanakuja kujifanya kuombaomba mijini. Au tutadili nao baada ya corona. After corona we are going to deal with this you guys. Unaona?
Ni kweli Bwana PS.
So it's a warning. But now ile assignment His Excellency ametupatia ni kusaidia yeye kudili na hii corona. First to save life ya Wakenya. The second tutadili na hiyo as a secondary issue.
Bwana PS, nafurahia kwa sababu unaposema utadili na wao inanikumbusha kazi uliyotekeleza kule Pwani.